Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hivyo akisema kufunguliwa kwao inamaanisha si mtu mmoja, anatangaza kwa watu wote. Mkristo, nani amekutisha sana? Ukiona tu amevalia vizuri ama hayuko hapa, unajua ameenda kukutembelea. Kuna watu wako na uoga sana. Kuna watu wameogopa shetani sana kuliko Mungu. Ukimwona tu mtu amevaa vizuri, unajua hii ni kama anaenda kutafuta dawa nyingine, anaenda kuongeza nguvu. Sasa sijui kama tutaweza hivi. Hata uje hapa tukufanyie ukombozi. Si tumefungua hapa dada yetu mmoja asubuhi. Sasa akitoka hapa tena anatoka anasema, akiona hawa jamaa wenye wanataka kumuua, akiona wamekaa mkutano, anasema ni kama wako wanapanga tena, sijui kama hiyo nitaweza. Kuna watu wamekaa katika hofu sana. Halo? Kuna watu hata mtoto wao wake akiwa tu na choto kwenye mwili, moyo wake unamwambia ni mifupa imeingia. Kuna watu akioteshwa tu ndoto ambazo hawezi kuelewa, anasononeka siku nzima, anasema sijui ni nani huyu mwenye aka ananikimbilia. Akinywa tu maji akaweza kumnyonga hivi. Sasa anaenda kufunga na kuomba, sijui ni nani ananitembelea. Watu wamekuwa watumwa sana, yani wamekaa katika kifungo. Akienda safari akutane aone upo imepita mbele zake, anapenduka hiyo safari, hata kama ni kwenda kuchukua pesa hawezi kwenda tena kwa sababu ya uoga. Akienda kupanga vitu, kama ako na duka ama ako na kipanda cha kwake, aweze kuona anatembea kwanza, angalie hapo, hata aone tu umande wa maji, nani alimwaka hivi vitu? Sasa anapitia mbali. Sasa hii ni nini hii? Kifungo. Hizi vifungo zikikaa juu yako, hata ukila kitu na usikie tumbo inanguruma, ni kama waliwekea sumu. Kifungo. Na kifungo kimefanya watu wengi wamekosana na watu kwa sababu. Nakumbuka siku moja rafiki yangu mmoja akatembelea jamii yake. Na kuwatembelea ilikuwa ni hivi. Alipofika si wakampokea, ametokea Western. Na hii safari ya Waluhya wa baiskeli. Umechoka, unataka busuma. Ha? Sasa kufika akapewa maji na wakaunda ugali mara moja. Si unajua kutoka Western mpaka hapa na baiskeli utakuwa umechoka sana. Na hata umetoka asubuhi hakuna kitu umekula. Sasa alipopewa maji akanywa, akatengenezewa chakula, akashughulikiwa. Basi akakula akamaliza. Sasa kwa kumeza meza tunajua sasa tumbo ikamsumbua. Penye alikuwa ameenda kuona jamii nyingine huko, aliposikia mambo yanaharibika, akaona tumbo inamuuma sana, akakimbia. Akarudi mahala alipikiwa mara ya kwanza, akauliza, "Mulamwa, undele sina ubusu. Umeniwekea nini? Uniwekea nini hapo?" Huyu akamuuliza, mimi nilitenda tu kwa wema, si kufanya kitu kingine. Anasema mimi naona ni kama mimi naenda kufa. Kitu yenye uliweka hiyo ni kama iko inaenda kuniua. Kidogo na hiyo tumbo ikapoa. Iliwawacha namna gani? Kwa hivyo ukiwa na hofu utakosana watu sana. Na kama umefunguliwa, jamani wa Kristo, wana wa Mungu, acha kufananisha vitu. Wewe ni mshindi aliyekuweka hai siku hii, na kama hajaruhusu ukaweza kutekwa, hata wajaribu namna gani, hata iwe kikao cha watu wa namna gani, hawatakuweza. Utawaangusha na utawaliko. Hata wakitabiri kushindwa kwako na kuishiwa kwako.